Asante sana kwa majina, mimi naitwa Isaac Abeneko. Ni mkurugenzi na mwandaaji miongoni mwa timu ya waandaaji ya Muziki Wetu Showcase. Muziki Wetu Showcase kama timu ilivyo ni ya kuweza kuonyesha na kuibua vipaji vipya vya wanamuziki. Na kwa kuanza leo ni usiku wa launching ambao tutafanya na Shabo Makota na Sanda na Nkoma, kwa sababu ni wasanii ambao wanaenda kuperform Sauti za Busara, kwa sababu hii ni sehemu ya kama Busara Extra, ni sehemu ambayo ina mahusiano na Sauti za Busara kama sehemu ya maandalizi na kuleta shamshamu, si unajua. Muziki Wetu itafanyika kila mwezi mara moja. Alafu itakuwa ikitafuta wasanii tofauti tofauti chipukizi wanaoanza, wenye uwezo na wengine wenye uzoefu mkubwa, kuwaweka sehemu moja na kuweza kufanya kitu kwa pamoja ili kuweza kukusanya hadhira mpya na kuweza kutengeneza mashiko katika kwa jamii. Lakini kitu cha muhimu zaidi, Muziki Wetu Showcase inahakikisha kwamba wasanii wanapata malipo mazuri, la kwanza. Wasanii wanapata platform nzuri ambao wanaweza wakaonyesha vipaji vyao na uwezo wao, alafu wakaconnect moja kwa moja na hadhira, wakaweza ku expand ile wanaita fan base. Alafu kusema kweli, kwa maandalizi tuko vizuri, tumewezeshwa kwa hisani ya ubalozi wa Ufaransa pamoja na Alliance Française pamoja na Basata pamoja na Asedeva na pamoja na Weka Music, ndio ambao imesababisha event hii iweze kutokea, lakini bila kusahau nguvu kazi, ile timu inayofanya kazi usiku na mchana ambayo kuweza kuwezesha ili jambo litokee, Positive Mind Team ambao wako kabisa bega kwa bega kuweza kusababisha tukio hili leo linatokea usiku wa leo. Kwa hiyo ninayo furaha sana na ningependa kila mtu atunge mkono. Wito, rai yangu kwa wananchi, rai yangu kwa vyombo vya habari, rai kwa serikali, tuungwe mkono tuweze kukua zaidi na kutengeneza fursa nyingi kwa wanamuziki.
Umesema inakuwa inafanyika kila mwisho wa mwezi, lakini kuna event nyingine inaitwa Marafiki Festival. Utofauti wa hii na hii Marafiki kwa ufanyikaji ukoje?
Kuna utofauti wa Marafiki Night Live na Marafiki Music Festival na hii Muziki Wetu Showcase. Na tofauti ni kubwa, ipo hivi. Muziki Wetu Showcase iko zaidi kuonyesha vipaji na kuibua vipaji vipya. Alafu Marafiki Night Live ni concert, ni gigi, ni mambo ya gig na kuperform, unajua ambayo ile msanii labda akiwa mchanga kidogo inaweza kuwa ni changamoto kumpanga kwenye platform ile. Lakini platform hii msanii aina yote anapangwa, anayechipukia, kwa sababu ni kwa ajili ya kujengana. Lengo ni kujengana na kuinua na kuweka weledi wa mziki uje juu. Na Marafiki Music Festival hiyo ipo kwa kila mara moja kwa mwaka na inakuwa kwenye mwezi wa 10, na mwaka huu itakuwa tarehe 7, 8 na 9 mwezi wa 10.
Vigezo vipi ambavyo mnavitumia kumchukua msanii akija anataka kuperform kwenye Marafiki Festival?
Okay, Marafiki Music Festival inakuwa inaenda kwa call for artist. Tunakuwa tumeweka call for artist kwa maana wito kwa wasanii. Kwa hiyo wale wasanii wanaoomba maombi ya kutaka kushiriki ndio tunawachagua mule, na kule vigezo ni vitatu vikuu. Kigezo cha kwanza, mtu awe na uwezo wa kuperform live na awe na video ambazo ziko kabisa katika mitandao ya kijamii hususan YouTube. Mtu aweze kuwa na biography nzuri na press kit tunasema. Alafu pia mtu tayari awe ana uwezo wa kuperform na kuconnect na hadhira. Hivyo ndio vitu ambavyo tunavishikilia na kuviona ni vya umuhimu.
Muziki Wetu Showcase itakuwa inafanyika location moja hapa hapa au mtakuwa mna move?
Lengo ni kuweza kuifanya sehemu tofauti tofauti. Alliance Française inakuwa ndio sehemu kuu mama, lakini pia tutaweza kuifanya katika maeneo ya Uswahilini. Hilo ni lengo mojawapo, lakini kufikia lengo hilo itahitaji hatua. Hatua ya kukua, hatua ya kutambulika kwa jamii ili iweze kufikia hapo. Lakini kwa sasa hivi tuko tunaanza tu, tunaanza hapa Alliance Française, ndio wadau wetu ambao wametukaribisha na kusema kwamba hii tukio litafanyika.
Experience yako ambayo unayo kwenye Sauti za Busara, kitu gani ambacho unaweza kutuambia before kuelekea huko?
Well, Sauti za Busara bwana, mimi ni mdau mkubwa sana wa Sauti za Busara. Mimi mbali na kuwa mwanamuziki tu ambaye nishai kushiriki Sauti za Busara, mimi ni shabiki wa Sauti za Busara. Mimi ni mkereketwa wa Sauti za Busara, na naweza kuambia wadau kwamba na ni kuambia jamii kabisa na dunia, Sauti za Busara ni kitu ambayo inatakiwa ishikiliwe, ni kama mboni ya jicho. Sasa mboni ya jicho unaweza ukajua jinsi gani inatakiwa kulindwa. Ni tamasha ambayo iko unique, ni tamasha ambayo inatoa fursa kwa wanamuziki wengi wa Kiafrika, ni tamasha kubwa Afrika, unajua, tamasha kubwa la tano Afrika nzima. Sasa kitu kama hichi sio kitu cha mchezo mchezo bwana we. Sio kitu cha mchezo mchezo bwana we. Hey. Kwa hiyo kama unapanga kukosa, ujue utakosa vitu vizuri sana. Karibu, fika Sauti za Busara, fika Zanzibar, tutakuwepo pamoja pale. Mimi mwenyewe mdau nitakuwepo, na mimi si perform mwaka huu, lakini lazima niwepo, lazima nione kinachojiri, kujifunza, kufurahi na kukutana na marafiki.
Neno la mwisho ambalo nalo kuhusiana na muziki wetu showcase.
Okay, Muziki Wetu Showcase, tunaomba wadau mtupokee, mtupe fursa zaidi, mtuunganishe na watu wengine, wadau ambao wako huko katika mikoani, tu connect katika mitandao ya kijamii ili tuweze kufahamiana zaidi na tuweze kuwapa fursa, na ikiwezekana tufike hata kwa mikoani tuilete. Kwa hiyo tushikamane mkono ili tuwe kitu kimoja, tuweze kufikia mafanikio makubwa. Mtandao wa kijamii wa social media ya muziki wetu ni Instagram na Facebook ambazo zinapatikana kwa jina la Muziki Wetu Showcase, na Marafiki Music Festival inapatikana hivyo hivyo katika Instagram na Facebook, na pia YouTube channel yetu iko hivyo hivyo Marafiki Music Festival. Yep, tuungeni mkono.